Hello, karibu sana kwenye Stock and Inventory Software kama tulivyokuwa tumeelezana kwenye video iliyopita. Sasa leo sitaelezea stock and inventory software ni nini, lakini leo nitaenda kufundisha namna ya kuweza kuweka kwenye kifaa chako, iwe simu, iwe kompyuta, iwe tablet au kifaa chochote kile cha kielektroniki ambayo hii software inaweza ikakaa na ukaitumia vizuri sana. Lakini usihofu kama utaona kama kuna ugumu, hujui namna ya kuhifadhi, ndio ninaenda kukuelekeza. Kwa hiyo kaa hapo hapo, usiondoke wala usilukishe video yoyote au kipengele yoyote. Hebu angalia mwanzo mpaka mwisho. Sasa cha kwanza tutaenda kuingia kwenye website hii ya e-pharmacy, au unaweza ukaja hapo ukaandika www.epharmacy.co.tz hapo basi utaikliki. Ukishaikliki itakufungukia hii website ya. Hii website sasa ina maelezo yote ya kutosha kuhusiana na application inafanya nini, namna ya kuinstall na pengine hata na kwamba hizo software sasa zinapatikana humu kwenye website. Utashuka chini mpaka hapa kwenye hii picha, utashuka hapa kwenye stock and inventory software. Njoo hapa kwenye kuread more. Kishaenda kwenye kuread more itakuja itafunguka hivi, anakuambia pakua program ya stock and inventory software kwenye kompyuta za desktop, yani ya Windows ya. Kwa hii ni ya Windows tu, sio kajaribu kudownload hii ya Linux. Linux itakuja basi ndio hivyo. Lakini ukitaka kupakua kwenye simu ina maana ni hapa. Sasa mimi nipo napakua kwenye kompyuta ya Windows. Haya ndio maelezo kwamba namna gani nafanya. Hapo ukiingia utasoma mwenyewe kwa urefu zaidi. Sasa cha kwanza twende tuka download sasa, tuka download hapa, tunaenda ku download hapa hii ya Windows, tunaenda ku download hapa. Kwa hiyo utaisubiri kidogo, inategemea na speed yako ya mtandao. Kwa hiyo kama mtandao wako uko chap sana, basi utakuta ina download kwa haraka sana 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 sana. Tumeona tayari imeshaanza kudownload na almost ina MB 30.3 tu. Kwa hiyo kama internet yako iko chap sana, yani hauchukui hata dakika moja kudownload. Sasa kipindi wakati na download, tuangalie kiufupi sana kwamba hii stock and inventory software ni nini. Stock and inventory software kama tulivyokuwa tumeelezana kwenye video iliyokuwa imepita kwamba ni mfumo wa kielektronikia unaoweza kusimamia biashara yako kidigitali. Yaani kwamba kuliko kutumia makaratasi, sasa unaweza kutumia mfumo huu ukajiendesha wenyewe. Kwa mfano tunasema sasa huu mfumo unafanyaje kazi? Yaani kwa mfano bidhaa ukishanunua bidhaa zitakuja utaziingiza kwenye mfumo. Kwa sasa yule muuzaji atakavyokuwa anauza kwamba ile stock ambayo ipo kwenye mfumo itakuwa inajideducate. Yaani kusema kujideducate ina maana inajipunguza yenyewe. Kwa hiyo ina maana kama itakuwa inajipunguza yenyewe, ina maana sasa mwisho wa siku utakuja kupata picha halisi kwamba bidhaa zilizobaki ni ngapi, bidhaa ambazo zimeuzika ni ngapi. Yaani tunapata ile picha ule mfatano au mtiririko sahihi. Ina maana sasa itakusaidia mambo mengi sana, kwa sababu kama yenyewe una uwezo wa kufuatilia huo mnunulisho au mnyororo, basi inakuwa kwako ni rahisi sana kupata kwamba zina expire muda gani hizo bidhaa zako zimebaki ngapi. Kwa hiyo unakuwa unapata notification. Kwa nini? Tunasema kwanza kabla unavyoanza kufanya ile kuweza kuingiza zile vitu kwenye mfumo, sasa tunasema Kwanza kuna vitu itakuuliza. Kuna vitu itakuuliza. Kwa mfano kuna vitu ambavyo ni nani expired tunatambua, lakini kuna vitu ni expired. Kwa tuanze kwa vitu ambavyo vipo expired, kwamba itakuuliza vitu vifuatavyo. Itakuuliza jina la bidhaa, batch namba ya bidhaa, imetengenezwa bidhaa lini, ita expire lini, ni ngapi. Yeah, kiukawaida itakuuliza maswali kama hayo. Kwa nani expired product, tunasema kwa product ambazo zenyewe hazi expire, tumesema yenyewe haitakuuliza expire date na manufacture date. Kwa yenyewe utakuuliza tu jina, zipo ngapi, brand au branch, company. Kwa hiyo ukishazingiza ina maana mfumo wenyewe unaanza ku auto track wenyewe. Kwa mwisho wa siku inakuwa ni rahisi sana kuweza kufuatilia mlolongo mzima kwamba bidhaa ilitoka itokaje, zilitoka ngapi, zimebaki ngapi. Kwa kweli unaona ule uhalisia, yani kwamba zina taarifa zinalingana. Bidhaa iliyokuwepo physically na bidhaa iliyopo kwenye mfumo unakuta zinaendana. Ina maana sasa mtu hata kusema kuchezea kuibia inakuwa ni ngumu sana. Inakuwa ni ngumu sana. Utaangalia video iliyokuwa imepita, nimeelezea vizuri sana kuhusiana na stock and inventory software ni nini na inafanyaje kazi. Hapa tulikuwa tunasubiri iweze kumaliza kudownload, na sasa tumeona imemaliza kudownload. Sasa tunachokifanya tutaifungua hii software basi tulio download. Kwa tutakachokifanya tuta right click kutumia mouse yako. Ukisha right click na inatakiwa sasa to run as a administrator. Umeona itakwambia run administrator au open sawa, lakini mara nyingi chagua hii run as administrator. Kwa nini tunasema run as administrator? Kwa sababu application nyingi ili zipate baadhi ya permission au ruhusa ya kufanya kitu fulani, ukiruhusu hii as administrator, ina maana itakachokifanya, ina maana itatumia hizo permission bila ya buguzi yoyote. Kwa hiyo run as administrator. Ukisha run as administrator, inachokifanya ina maana itaenda kukufungukia hiyo tuseme hiyo screen. Yeah, sure, exactly. Ukishafungua imekuja hivi. Mara nyingi kuna application inakuta ukiinstall inakuletea hivi. Hii ni swala la kawaida, wala usiogope kabisa. Kwa hiyo hii nikikuletea hivi maana yake nini? Yaani antivirus ya kwenye kompyuta imeshindwa kuitambua hii application. Yani unajua antivirus ikitengenezwa lazima itambulishwe. Kuna baadhi ya program kwamba bwana fahamu hii program kwamba sio virus, fahamu hii program. Kwa mimi bado haijatambulisha, sijapeleka huko akaitambulisha kwamba hii waikodi kwenye antivirus itaweza kutambua kwamba hii sio virus. Kwa hiyo sasa kufanya hapa amesema, umeona hapa amekwambia don't run. Kwa hiyo utabonyeza hapa palipoandikwa more information. Ukibonyeza hapo utaona sasa software hii amekwambia nani publisher. Kwa hiyo utarun hapa anyway. Kisha run anyway, kitakachofanyika ni kwamba sasa yenyewe itaenda kuinstall. Sasa hapa inawezekana imehide kidogo screen yako, lakini ni hapa utabonyeza yes. Ukishabonyeza yes, basi utaisubiri iweze kuanza process au process za kuweza kufanya kuenda kuhifadhiwa sasa kwenye hicho kifaa. Kwenye simu ni rahisi sana, kwenye kompyuta pia ni rahisi, ni hivyo hivyo tu, ni hatua zile zile tu. Kwenye simu ni unaambiwa kwamba uweze kufanya nini. Kwenye simu naambiwa kwamba uweze kuinstall hiyo software. Utainstall moja kwa moja itakubali. Sasa mwisho wa siku haya ni utakliki tu hapa, uta accept next, uta accept ya accept this agreement, uta click next. Sasa hapa hii hapo ukitaka itokee hapa kama hizi nyingine inatakiwa utiki hapa kama ilikuwa untick, lakini automatically inakuwa ticked. Then uta click next hapa. Kisha click next, utakuja tena uta install. Kwa hiyo ukishakubali kuinstall, sasa hiyo application ina maana sasa inaenda kuhifadhiwa kwenye kompyuta au kwenye kifaa chako. Kama ni simu, basi itaenda kuhifadhiwa moja kwa moja. Unaona hapa kuna vitu ina install ili mradi kwamba ikae kwenye hichi kifaa ili niweze kutumia.
Yeah, sure, exactly. Tunaona application ikishamaliza tu yenyewe automatically itaweza kuappear kwenye screen yako hapa. Yeah, sure. Umeona hii hapa imeweza kuappear hapa kama tulivyokuwa tumesema. Kwa hiyo sasa ukitaka ilaunch moja kwa moja, yani ifunguke moja kwa moja, ukitiki hapa yenyewe, ukisema close haitafunguka, lakini ukitiki na ukisema finish ina maana itafunguka yenyewe. Itafunguka yenyewe, na kama isipofunguka basi ifungue tu automatically. Wao ndo ikifunguka sasa inakuja hivi. Yeah. Kwa hiyo sasa ikishafunguka hivi tayari, au unaweza ukaifunga. Ukishaifunga hii application, kwa mfano tuchukulie ukutiki pale. Kwa hiyo ina maana utakuja hapa utaiclick tu hivi kama program nyingine. Ngoja ni maximize hapa uweze kuona vizuri. Ya sure, ndio hiyo hapo imefunguka. Sasa hapa imekwambia, ukisoma hapa kuna maelezo ya hiyo stock and inventory software. Imesema ni wakina nani wanatakiwa watumie application. Hapa tumeona kabisa amesema it is also use artificial intelligence to enhance security, detection and theft, improve customer to enhance service by counting analyzing customer service. Sasa hizi utasoma mwenyewe kwa wakati wako. Ukija hapa, ukitaka mawasiliano basi usisite, bonyeza tu hapa. Mawasiliano yetu haya hapa, tupigie masaa 24 siku 7 za wiki tunapatikana. Ukija hapa kuna video, sorry, kuna sorry. Tukija hapa, hapa napo kuna hizo agreement, unaweza ukaagree tu namna ya kufanya selection. Ukija hapa kuna video tutorial, ukitaka video tutorial ambazo sasa zitakazo kusaidia kuweza kuangalia kwamba namna ya kuinstall software hii, tunaona kabisa hii hapa, na unaweza ukaibonyeza na ukaichezesha kabisa. Kwa hiyo ina maana video inayoingia hii inaweza ikakaa hapa. Kwa ikibonyeza ina maana itaanza ku play yenyewe. Kwa hiyo usipate shida kwamba nitaanzaje kuinstall, nitaanzaje? Hapana, ni rahisi sana. Buka hapo hapo tuendelee na somo. Sasa twende moja kwa moja kwenye pointi yetu. Twende wewe hapa kwambia ingiza email na ingiza na password yako. Kawaida kwa mtu ambaye tayari amesha create hii account basi ataingia hapa moja kwa moja. Lakini kwa wewe kwa sababu ni mpya, tutakuja hapa kwenye I mean, amesema don't have account sign up. Kwa utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa utaona taarifa, vitu inahitaji kwamba wakati kujisajili uwe navyo hivi hapa. Amesema taarifa za admin, yani taarifa za admin tunasema wewe automatically wewe ukijisajili hapa unakuwa ndio mwenye biashara. Ina maana sasa staff wako hawezi kujisajili hapa. Hawezi kujisajili hapa. Kawaida hapa anajisajili tu yule manager mwenye ile biashara ndio atakayesajili hapa. Kwa hiyo ina maana usije ukaruhusu kwamba staff ajisajili. Hata akijisajili hapa staff, ina maana mfumo utamkataa. Ina maana lakini wewe mwenye biashara utakubali. Mtu atajiuliza sasa utakataje, utajuaje? Sio wewe usihasajili biashara. Ina maana labda na yeye akisajili, ina maana anasajili biashara yake nyingine, sio ile ya kwako. Kwa ndio hivyo. Kwa tunakuja hapa. Then tunakuja hapa, tutaandika jina la huyu anayetumia. Mfano mimi natumia, let's say natumia Michael. Michael. Nakuja hapa naandika barua pepe. Barua pepe. Sasa barua pepe ni Gmail, kwa Gmail. Barua pepe ni email unayotumia wewe, Gmail. Unaweza kama na kwenye kompyuta unaweza ukaingia hapa na utaweza kujua email yako hapa. Mimi amesema ni sign, lakini kama tayari ulisha sign basi moja kwa moja utaweza kuona. Sasa moja kwa moja turudi kwenye point. Utaenda kuandika email yako hapa baada ya kupata ile barua pepe au emails. Kwa utaandika, mfano unaweza kuandika e-pharmacy software .co.tz. Sorry. epharmacysoftware@gmail.com. Kwa tukija hapo tunaandika namba ya simu. Naandika namba ya simu. Kwa tunaweza tukaandika namba yoyote ya simu, kwa mfano 07 07 labda 62 00 001. Sasa then unakuja hapo naandika password, nywila. Utaandika nywila yoyote ile ambayo utakuwa unaikumbuka wewe. Then hapa wadhifa, kwa mfano kwa sababu mimi mwenye biashara naandika manager. Sasa hapa amesema taarifa za biashara. Kwa nitaandika ina maana taarifa za biashara. Nitaandikaje taarifa za biashara? Nitaenda kuandika ina maana sasa jina langu sio kwamba lazima liwe limesajiliwa BRELA au umelisajili, hapana. Ni jina ambalo tutataka ulitumie sasa. Kwa mfano ukitoa risiti, ukituma meseji, inatakiwa lionekane jina lako pale la biashara yako. Najua kila biashara ina jina lako. Kwa mfano nikienda dukani, wanakuambia kwa mama nani, ukienda wapi anakuambia kwa mama nani. Kwa hiyo ina maana kila jina, kila biashara ina jina. Kwa maana unaweza ukatumia ipe jina la utani whatever. Kwa hiyo hapa utaandika jina lolote. Kwa mfano naandika Mahema Supermarket. Market. Okay, nikija hapa naandika iko wapi? Mfano nasema liko Arusha. Hapa liko wapi? Naandika address yangu PO Box, sorry, 3013. Then I think is in Arusha. Kwa hiyo maana hapa haina haja ya kuandika hapa tena nini wapi, kwa sababu hii ndio tayari itakuja kuchukuliwa hapa yenyewe. Kwa hiyo then hapa namba yangu ya WhatsApp unaandika, unaweza kaandika tu hii, mimi namba yangu ya WhatsApp ni hii hii. Then sasa ukija hapa ukishajihakikisha kwamba taarifa zako ziko sawa sawa, basi hebu kamilisha hapa, bonyeza palipoandikwa kamilisha usajili. Kwa hiyo utasubiri kidogo, na kumbuka hizi taarifa zinaenda kutumwa kwenye email yako wewe. Usiogope kusema sasa nimesahau password, nimeweka sijui nini. Hapana, usijali. Hizi taarifa umetumiwa kwenye email yako. Sasa email itakuwa imekujaje? Kwa mfano email kule nikiangalia itakuwa imekuja Mahama Supermarket, alafu na ujumbe ambao umenielekeza ni namna ya ku login, imenipa username, imenipa na password ya kuweza kuingilia. Lakini sasa hapa sina haja ya kuangalia hiyo emails kwa sababu tayari mimi nimeshajua kwamba nimeweza yani password yangu sijaisahau. Ina maana almost sasa ukishajisajili pale utakuja hapa wow, tumeona amesema duka lako limesajiliwa kwa mafanikio, sasa unaweza kuingia kutumia mfumo. Safi kabisa. Ina maana mpaka hapa tayari mfumo umeshakukubali, unakutambua, na hapa utatumia vizuri sana. Okay, sawa, utakubaliza, utabonyeza hapa ingia. Ukisema ingia, itasema uweze kuingia hapa. Utaweza kuingia hapa. Utaweza kuingia hapo, utaingia na ile emails tuliyokuwa tumeisajili. So, yeah, okay, software, sorry, softwares@gmail.com. Sasa hapa nitaweka ile nywila ambayo nimetengeneza kule. Ukiona nimesahau, angalia kwenye emails kule imetumiwa. Sasa uta login hapa. Sha login, kama password ni sawa na email ni sawa, basi itakuruhusu uingie. Nimebonyeza hapa, imeniambia handshake sina. Ina maana hapa mtandao kidogo umekuwa ni changamoto, ndio maana imeweza kusema hivyo. Nadhani ni tatizo tu la kawaida ambalo linatokea mara nyingi sana, na sio mara nyingi, kila inategemea na mtandao. Mimi mtandao wangu naotumia kwa sasa kidogo ni hafifu, kwa hiyo wewe hapa mna hivi, kiandika hivyo ina maana tayari tunajua. Ngoja tu waweza tukaweka kindege kwanza, Then tuone kwanza, ni connect kwanza tena. Tegemeana tu ni mtandao. Kwa hiyo ngoja niweke ndege kwanza, maana mtandao kidogo inaonekana unasumbua. And then so lina connect huku, na nilikuwa nime hotspot kwenye simu, kwa hiyo nadhani kwenye simu ndio kulikuwa kuna changamoto, internet ilikuwa inanipa hapa, kwa hiyo naiwasha huku ili niweze kushare hapo na niweze kuendelea kuelekeza hapo. Ngoja niwashe sasa, ngoja niwashe, ya, ngoja niwashe hapa. Okay, ngoja tujaribu kuwasha, tuzime kwanza kandege haka, connect hapa. Ya, nadhani itakuwa tayari. Ngoja nijaribu connect ku login tena. Ya, sure. Tayari tumeona imefunguka tayari. Kwa hiyo ina maana nimeshaingia, imeshakubali. Sasa kwenye kompyuta ukibonyeza hapa utaweza kuona taarifa zangu pale. Kwa hiyo naweza nikaingia hapa nika update hapa. Kiuhalisia hapa kama unaona kuna mtiririko hapa, yani ina maana kama hivi si unaona mwanga mweupe, inawezekana kwako ukawa unakuumiza. Ukibofya hapa inakuja kwenye hali ya giza. Kwa hiyo ukibofya hapa inakuja kwenye hali ya mwanga. Sasa kwenye simu itaonekana hivi. Kwenye simu itaonekana hivi. Itaonekana hivi. Kwenye simu itaonekana hivi. Kwa utabofya hapa kwenye simu. Sasa usiwe na wasiwasi, kwa uta scroll hivi, ina maana kwenye simu, kwenye kompyuta, whatever ni hivi hivyo. Unaona? Ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya, ngoja ni maximize tu kwa sababu kwenye simu na kwenye kompyuta ni vile vile tu. Kwa sasa hapa cha kwanza naanza kueleza kidogo kidogo. Kuna mafaili mengi sana. Haya hapa, mafaili haya hapa, mafaili haya hapa, mafaili haya hapa kote. Kwa hiyo tunacho kukifanya, tufanye kifuatavyo. Tutakuja tumalizie usajili kwanza. Utakuja hapa kwenye business hapa. Utaklik hapa. Kisha click hapa amekwambia business name and manage business. Kwenye simu pia itaonekana hivyo hivyo. Kibofya hapa itakwambia hivyo hivyo. Kwa maana hamna tofauti. Kwa ukija hapa business, ukija hapa njoo hapa kwenye manage business details. Kwamba sasa hapo itavuta zile taarifa zako ambazo tayari umeshaziingiza kwenye mfumo na unaweza ukaziona. Na maana ukishaziona kinachofuata hapa ina maana utaweza kuzi edit, kuzibadilisha, kuzifanyia chochote unachotaka. Sasa umeona hapa, umeona, nadhani ni changamoto ya kimtandao ndio maana umeona hapa haijionyeshe chochote. Na tujaribu tena, na mtandao kidogo unasumbua, lakini naomba uniwie radhi. Tayari tumeona zimeshakuja hizi taarifa hizi tulizozijaza kule, tumeona zimeonekana hapa kwamba hii sasa huwezi kubadilisha email na hii huwezi kubadilisha mpaka uwasiliane na mimi na una sisi kwa kutumia mawasiliano pale ili tuweze kukubadilishia. Umeona hizi ndio naweza kubadilisha, hizi naweza kubadilisha. Kwa nilipo namba naweka. Kwa sasa mimi cha kwanza naenda kuweka logo. Taenda kuweka logo hapa ili logo yangu iweze kuonekana. Mimi logo yangu ngoja niweke hii, kwa hiyo utaitafuta logo yako ilipo, basi utaweka. Mimi ngoja niweke tu hii hapa, na chukulia hii ndio logo yangu. Ukishaweka logo yako hapo, basi ukishaichagua automatically ita load hapo. Mnavyoona hapa inazunguka.
Kwa italodi hapo, ukishamaliza kulodi nadhani itakaa hapo. Ila changamoto kwangu ni kwamba mtandao kidogo kwa sasa ni una changamoto kidogo, ndio maana unaona vitu vinakuwa hivyo, lakini ni kitendo cha chap sana au ni kitendo cha haraka sana watu wanasema. Kwa hiyo usipate shida, tuko pamoja. Sasa of course imelodi, imesema kabisa upload successful. Sasa hapa tumeona logo yetu ndo hii hapa. Kwa sasa tuta save changes hapa. Tuta save changes sasa ikaende ikahifadhiwa kwa sababu tumeshaiload. Then sasa hapa tunaenda tukaihifadhi sasa hiyo, amesema business profile updated successful. Kwa hiyo ina maana tayari haitoki tena. Kwa hapa tayari. Kwa hiyo sasa hata nikirudi tena nitakuta tayari zile taarifa zipo pale pale kwa sababu nilishazihifadhi tayari. Umeona hizo hapo. Kwa hiyo utarudi. Hatua ya kwanza tumesema vitu ndo unaanza kuvipokea kwenye mfumo. Unaanza kupokea kwenye mfumo. Kwa hiyo utakuja kwenye stock. Sasa kwenye ukishafungua stock ambao ndo kwenye simu itaonekana hivi. Utakuja hapa. Sasa hapa kuna mawili. Kuna normal stock, other stock na non expired. Kama bidhaa zako wewe ni non expired, basi njoo hapa. Hapa. Sio tunaanza kuzipokea. Muona hapa imeonekana jina la branch yangu, yani jina la biashara. Kwa hiyo ina maana kama kuna non product, expired product, yani bidhaa ambazo expire, basi tumia hii hapa. Kwa wale ambao tunatumia bidhaa ambazo ni expired, basi njoo hapa kwenye add normal. Then sasa utakuja hapa utaandika jina la bidhaa. Mfano naanza nikasema biscuit, sinaandika hivi sawa. Sasa kwenye company hapo chagua tu hii inaonekana hapo, na hapa quantity sasa ziko ngapi? Kama nilivyosema tumezipokea zimekuja 30. Discount hapa weka tu zero kwa sababu hii discount ina maana discount inatokea kwa muda mfupi. Nitakuelekeza namna ya kutumia hii discount, lakini kwa sasa unaweza kuweka zero. Lakini kama unataka permanent discount unaenda kuhifadhi hapa. Na hapa utaandika price ambayo tunasema price yenyewe, yani bei ile ya kuuzia, bei ya kuuzia. Tuseme labda biskuti nauza shilingi ngapi? Labda nauza 500. Nauza 500, sorry. Sasa bei niliyonunulia shilingi ngapi? Nasema bei niliyonunulia shilingi 50. Maana mpaka tuseme imesafirishwa imefika pale, naweza kusema shilingi imetumia shilingi 50. Sasa batch number hapa, mara nyingi bidhaa kuna zimeandikwa batch number, lakini batch number kama haipo usisumbuke. Fanya hivi, unaweza ukaandika tu 01, kwa hiyo ukaandika chochote hakina maana. Sasa kwenye biskuti pale ukigeuza utakuta imekuandikia hii expire date na manufacture date. Kwa hiyo tukija hapo manufacture date kwamba ilitengenezwa lini, labda ilitengenezwa hiyo hapo, kwa sababu unakuwa na interval ya ku expire, labda ina expire mwezi wa ngapi, na expire sasa tuseme Juni 2026. Kwa sasa tukija hapa tunaisave. Kwa hiyo tukishajiridhisha kwamba kila taarifa ziko sawa sawa, kwa sababu taarifa usipoziingiza zote na maana itakataa. Kwa hiyo uta add hapa product. Kwa hiyo ukiadd product, amesema product added successful, maana taarifa na zenyewe hapa zimepotea. Kwa hiyo tunachokifanya ukirudi, kwa hiyo ina maana kama nazo nyingine naendelea kuingiza nyingine. Sasa tu tukaone kwanza. Utakuja hapa kwa sababu tulitumia normal stocks, ina maana ukitumia hii add normal stocks na ukitumia hii add non expired, tutaenda kuzionea hapa kwenye view normal stock zote. Lakini kama ulitumia hapa kwenye ku add other, kwa ina maana njoo kwenye ku view other ndio utaziona. Lakini sasa kwa sababu tulitumia hii au pia ukitumia hii, ukitumia hii au ukitumia hii, basi njoo hapa kwenye ku view. Tutaona hizi hapa zimeshaonekana hivi. Sasa kwenye simu itaonekana hivi. Kwenye simu itaonekana hivi. Kama simu yako ndogo sana itaonekana hivi, kama kubwa kubwa itaonekana hivi.
And then sasa hapa kama kuna bidhaa ziko nyingi utaziandika hapa, unaona, uta search hapa, itakuja kuonekana. Sasa umeona hapa tayari bidhaa imeshaongezeka. Sasa tuchukulie kuna hizi bidhaa, tuchukulie sasa hizi bidhaa, tunaenda sasa hii bidhaa si imeshaingia, yaani ina maana imeshaingia, tunaweza kuimanage hii bidhaa. Tunaweza kuimanage hii bidhaa. Sasa hii bidhaa imeshaingia, labda wewe sasa utajuaje kama bidhaa iliingia muda gani, siku gani? Ukija kwenye report hapa ya, ukija kwenye view normal product stock report, utakuja kuiona hii hapa. Umeona biskuti, Then inatuambia kabisa kwamba hizi hapa taarifa zote hizi hapa tulizoziingiza kule, hizi hapa kwa zimeshaonekana huko hapa. Kwa hapa namna ya ufuatiliaji kwenye ripoti. Kwa hiyo tumekuja kuangalia bwana, tumeingiza siku gani, nani aliingiza, tutakuja kuziona hapa zote. Simona amesema added by my, kwa ina maana mimi kama mfanyakazi wako, basi hapa itaonekana mfanyakazi wako ndo aliye add. Sasa hapa tayari tumeshamaliza napo hapa kwanza, hatujamaliza napo lakini mzigo ndo tumeshauingiza kwenye nani zote. Kwa hiyo ukija tena nyingine una add na add na add na add na add. Sasa ukija hapa kwenye sales, tu sasa ndio tunasema ndio inatoka hii bidhaa. Kwa hiyo utaenda kukifanya, njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Then ukishakuja hapa, njoo hapa kwenye sales hapa. Njoo kwenye sales window, ndio bidhaa tunaenda kuitoa. Wow, tumeona imerudi na ile muhuri wetu pale. Sasa bidhaa yenyewe ni hii hapa. Sasa kwenye simu ina maana itaonekana hivi. Itaonekana hivi. Na sasa ukija kuangalia hapa, hii imetuambia kabisa kwamba stock zilikuwa 30, sold zina maana hamna yoyote iliyouzwa, lakini bei ni shilingi ngapi? 500. Discount sifuri, lakini remain ni ile ile balance ambayo tuliingiza huko. Sasa utakachokifanya ndio tunaenda kuiuza sasa. Utabofya hapa ili kuongeza idadi kwamba tunataka tuuze ngapi. Utabofya hapa ili kupunguza. Chukua nataka niuze 5. Utakuja hapa, uta add hapa, uta click hapa. Sasa ukisha click itakwambia hapa. Na ukisha click tu hichi kibao hichi hapa, itakuleta hapa. Sasa hapa itakutaka kwamba hivi unataka kuongeza hizi kwenye carts. Je, unataka discount? Aya, unataka uweke punguzo? Na tiki hapa. Kitiki hapa kuna kibox itakuletea hapa. Itakuletea hapa na itakuletea unataka kupunguza shilingi ngapi? Sasa nataka nipunguze 500. Ina maana sasa sifuri haiwezekani. Kipunguza 200 tunaona hapa ndio bei yake ya halali itakayokuwa imeuzia hapa. Na ukiweka let's say tuweke 600, umeona hii imehide kabisa, hii imepotea, amesema punguzo imezidi bei. Kweli. Kwa hiyo ina maana hapo automatically huwezi ukafanya makosa. Kwa hiyo kama una discount wewe njoo hapa, tiki hapo, untick hapo, afu utaongeza yenyewe. Sasa ukishaongeza, kitakacho kufanyika ni kwamba tayari bidhaa yetu imeshakuja huku. Hapa utaandika jina la mteja. Kwa hiyo ina maana kama kuna bidhaa nyingine zipo unaendelea kuhifadhi, kuhifadhi, kuhifadhi zinakuja kote. Sasa ndio nimerudi huku, naenda wapi sasa? Maana imeshanipoteleza. Nibonyeze tena? Hapana, njoo hapa, rudi. Njoo hapa hapa kwenye sales, njoo kwenye view pending bills. Imeturudisha pale pale. Kwa hiyo kitakachofanyika ina maana njoo hapa hapa, andika jina la mteja. Jina la mteja, andika jina lake la mteja, utaandika jina la namba yake ya simu. Then sasa njoo hapa, andika email yake. Sasa ukishamaliza, kama hana email achana napo hapo, sipaguse kabisa, endelea zako. Endelea zako, maana sio kila mteja atakuwa na email, hapana. Mwingine hana kota, utaachana nayo hii kipengele. Sasa hapa kuna mawili. Huyu mtu kama analipa cash, Basi utabonyeza cash, yani amekuletea. Kama huyo mtu atakulipa baadaye, ina maana kakopa. Utabonyeza hapa mkopo. Kama unataka huyu mtu alipe moja kwa moja kutumia control number au alipe moja kwa moja kwa kutumia, ni tunasema sio control number, bali tumesema kwamba afanye mchakato wa kwamba alipie kwenye simu. Yaani kwa mfano mteja yuko pale anasema bwana mimi na hela kwenye simu, anaambia nitajie namba ya simu. Kwa hiyo namba ya simu hii hapa utakayotaja hapo, ukichagua hapa itapopa kwenye simu yake, tukwambia tuingiza kiasi fulani kutoa kutuma kiasi fulani kwa jina lako sasa wewe la biashara hapo itakuletea. Sasa tuchukulie kwa mtu, tuanze kwa mtu ambaye amekuletea cash. Kwa kibonyeza hapo tuna confirm hapo. Kisha bonyeza hapo, kishajionyesha hivi, ukishajiridhisha kwamba taarifa zote ziko sawa, hata kama hana email, confirm. Kisha confirm, kisha bonyeza confirm, wao imekuletea hapa. Tumeona imekuletea kile kiasi, imekuletea jina la mteja, imekuletea, imeshajitengeneza na receipt number. Tumeona hii biskuti amesema times 5, ina maana ni 5, kwa hiyo itakuwa ni hivi. Kwa hiyo ina maana sasa hapa kuna mawili, unaweza ukaprint kama na printer, unaweza ukaja tunasema ukabuy kama uko nazo hapa, yani kwamba uko kuna tunasema okay sawa. Unaweza ukaja hapa kwenye PDF view. Naona PDF view itaturuhusu sisi tuone ile receipt yetu ile. Ukishabonyeza hapo itafunguka, itakuja kufunguka ripoti, mini receipt yako itafungukia, utaweza kuiona receipt yako. Ina maana hapa ni sehemu ya kwamba unataka sasa utume message. Okay, tumeona receipt yetu imeshafunguka. Hapa. Hapa ni sameni, kompyuta yangu kidogo naona ipo taratibu sana. Kwa ndio maana kule na vitu vingine mpaka tuisubiri. Sasa umeona receipt tumeona ni hii hapa. Hii amesema ni receipt kwa sababu gani? Ameshalipa cash. Lakini hapa tumeona kuna muhuri, taarifa zile ambazo nimejaza mimi zimeapia kwenye muhuri. Method amesema ni cash. Mwa discount hapa 0. Hapa kitu ambacho nalipa ni hapa. Lakini umeona kitu ambacho tumeona hapa imegonga yenyewe muhuri. Muhuri imepata wapi? Imechukua zile taarifa zangu zile nilizoziingiza kule, muhuri sija upload hapa, na imejitengeneza yenyewe. Kwa imechukua hii imegonga hapa na authorized by mimi. Sasa ina maana kama mtu wa biashara yako, kama ni mwajiri wako, hapa itatokea jina la mwajiri wako, yaani mtu aliye perform ile kitu. Hapa ameona amesema kwa ukiona kwa umbali zaidi hapa kuna watermark hapa amekwambia paid, kuna kamuli ka paid hapa, lakini ukiangalia hapa nakwambia karibu sana Mahema Supermarket. Kwa hiyo ndio receipt, unaweza ukaiprint tu hapa, unaweza ukaprint hapo kampa mteja, au unaweza ukamshare tu WhatsApp, mtumie WhatsApp, whatever. Sasa tuchukulie, tukaangalie kwa mwingine, ngoja tu back. Tuchukulie kwa mwingine ambaye yeye anakopa. Twende hapa sales. Sasa nilichokuwa nakwambia ni kwamba hivi tulivyo confirm sales, umeona, tuangalie hapa tulivyo confirm sales, kitu kilichotokea ni kwamba nadhani mtandao kidogo, kitu ambacho kimetokea kwamba umeona kwa sasa hivi amesema stock ni 30, yani kwamba inabaki pale historia kwamba ulihifadhi ngapi. So tumeona kwamba sasa hivi tumeuza 5. Umeona kwamba sasa hivi hapa remain zimebakia ngapi? 25, kwa sababu sold zimekuwa ngapi? Zimekuwa 5. Ndio namna ufuatiliaji tulivyokuwa tunasema. Sasa then sasa kwa mfano twende hapa kwenye tuseme kuna mteja mwingine anakopa. Yes, Kennedy. Kwa maana kama mteja wako umeona wao, tumeona kuna mteja ambaye tulishamuingiza kwenye system tayari ameanza kuapia hapa. Kama mteja huyo huyo, ina maana uta confirm moja kwa moja hapa, utaandika, kisha pia tuna click tu hapa. Then sasa huyo mtu kwenye cash, kwenye mode of payment tunachagua to lend kwamba huyo mtu ataniletea baadaye, na click hapo. Haya, Kwa ina maana sasa, angalia sasa, amesema imetuleta hapa. Umeona hapa amesema payment method, imesema to lend. Kwa hiyo ndio itakayoonekana kwenye receipt. Sasa huyu kwa sababu amekopa, ila haitakuwa receipt, itakuwa ni invoice. Tuangalie hapa PDF view. Kiangalia PDF view tumeona sasa, umeona taarifa zake ni hizi hapa. Umeona hapa, umeona andika invoice. Invoice hapa amekwambia hapa, lakini ukishuka chini amekwambia hapa hii watermark imekwambia unpaid. Taarifa zote nyingine sawa, lakini umeona kwenye payment hapa amekwambia ukitofautisha na hii, umeona hii ilivyokuwa tofauti, cash hapa ni paid, alafu hapa ni receipt, lakini kwa sababu amekopa imekuwa ni invoice. Imekuwa ni invoice, alafu hapa panageuka kuwa nani? Kuwa ni paid. Kwa sasa kikawaida tumeshauza ngapi? Huku ni 3, kwa hiyo nitakuwa zimetoka na 8, na maana itabaki kwenye 30, na maana zilikuwa zibaki ngapi? 22. Kwa hiyo turudi tukaone. Na kama unataka kumtumia WhatsApp namtumia hapa, kama kwenye email namtumia kwenye email, ili receipt yake inaenda kwenye email. Tunarudi. Umeona sasa hivi zimeuzika 8. Zimebaki ngapi? Tulizouzika 8 kati ya zile product ambazo tuliingiza 30. Ina maana sasa hivi zimebaki ngapi? 22. Ni kweli. Sasa baadaye nitaweza kujuaje kama sasa tukaangalia ripoti ile? Unaona? Tukiangalia ripoti. Ukiangalia kwenye ripoti hapa, ukienda kwenye sales hapa. Hapa tunaona kuna hizi taarifa. Tunaona kuna hapa direct sales tumeona ni 2500. Lakini amesema debit payment kwamba waliolipa mkopo ni hamna aliyolipa. New debt issues tumeona ni ngapi? Ni 1500. Kwa kweli hii ndio ile mikopo. Sasa cash flow amesema ni 2500. Maana hii sasa hii cash flow ina maana cash in hand ambayo uko nayo. Ni hii haijajihesabu hapa. Huyu si mkopo bado. Wewe haijajihesabu hapa. Kwa hiyo ukibonyeza hapa, ukiview imekuandikia kabisa kwamba hizi ni normal product, normal product. Kwa ina maana ingekuwa other products ingekuja huku kote. Kwenye simu inaonekana hivi jamani. Kwenye simu inaonekana, kwa uta scroll hapa kwenye simu. Kwa uta scroll hivi kwenye simu. Kwa hapa ina maana utaangalia ripoti ya lini. Ukiangalia kwa mfano tarehe 1 mpaka tarehe 3 tukaangalia. Hatuoni kitu chochote kwa sababu kweli leo tarehe ngapi? Leo tarehe 4. Tokea tarehe ya leo mpaka tarehe ya leo, mpaka tarehe ya leo. Tumeona hizi imeshaleta hizi. Kwa hiyo utaenda kuscroll mwenyewe utaona kila kitu. Kwenye kompyuta ndio inaonekana hivi. Kwa hapa umeona amesema added by nani? By huyu jamaa. Kwa hiyo ukija hapa hapa tena nataka kuangalia ile financial view, financial summary kiufupi kwamba staff wako ameingiza shilingi ngapi. Unaenda hapo kiurahisi tu. Kwa hapo itamload, na maana itamload nani? Itamload hiyo staff na kiasi chake alichoingiza yeye. Na kama na staff 10 utaona wote watakuwa mienendo yao, performance zao tumeziona pale pale. Umeona huyu miamala yake 8, kweli product zake aliuza ngapi? Tumeona aliuza 8. Na staff wetu anaitwa Kennedy. Na kwa sababu ni adibu, wewe ndio mwenye biashara utaweza kuona wote hapa, ila yeye kula akiingia anajiona yeye tu peke yake. Taarifa zake yeye anaweza kuona yeye peke yake. Sasa hapo unaweza ukachagua pia tarehe. Kwa hiyo umeona hapa ni shilingi ngapi? Ni hapa shilingi 4,000. Kwa sasa hapa imejumlisha na ile mkopo. Na ile mkopo huko sasa imejumlisha na ile mkopo. Kwa sababu si financial summary, kama imejumlisha na ile mkopo hapa, ndio maana nimeona imekuletea 4,000 hapa kwenye ripoti. Sasa ukirudi tunasema sasa wale wa mkopo sasa unaenda wapi? Ukibonyeza unaweza ukabonyeza hapa. Hapa view to lend au mkopo. Ukibonyeza hapa utaona jamaa aliyokopa. Utaona jamaa aliyokopa hapa.
Utaona huyu hapo, namuona amekopa huyu hapa shilingi ngapi? 1500. Na hapa imeonyesha 1500. Kwa unaweza ukaangalia za siku ngapi kwa za lini, una filter by date hapa. Una filter by date. Shamaliza, itaanza kuonekana kuna hizo ka target zote. Kwa sasa mwisho wa siku hapa ndio outstanding. Kwa sababu huyu mteja hapa hivi sehemu hii hapa pataonyesha tu kwamba huyu mteja kama alilipa basi alilipa kiasi gani. Kwa maana kwamba mteja anaweza kalipa kidogo kidogo. Analipa kidogo kidogo. Kwa hiyo utakachokifanya akilipa kidogo kidogo au akilipa yote. Kwa mfano akilipa kidogo kidogo, njoo hapa. Unaona? Namba ya simu hii hapa na kuandikia kiasi. Andika kiasi. Sasa tukaandika kiasi kwamba analipa shilingi ngapi. Angalia tukiambia 2000. Tukiandika 2000. Amekwambia kiasi si halali kweli. Anadaiwa 1500 afu tumemwandikia amelipa 2000, haiwezekani. Kwa hiyo tumwambia amelipa shilingi ngapi? 1000. Kwa hiyo bado tutakuwa bado 500. Ngoja tuthibitishe hapa. Kumbuka akishalipa hapa na yeye anapata message kule kama amefanikiwa kulipa kiasi fulani. Safi kabisa. Umeona sasa hivi balance tumeona ni inasoma shilingi ngapi? 500. Na tumeona huku hivi, umeona paid, tumeona imeonyesha ngapi? 1000. Umeona balance due umeona ndio shilingi ngapi? 500. Kwa hiyo ukija hapa utaona sasa itatuonyesha sasa kwamba huyu mteja alilipa lini kwa muamala husika na ni nani alimlipisha. Tunaona hapa kwamba alilipa lini na ilikuwa ni partial. Alilipa lini na saa ngapi na nani alimlipisha. Kwa hiyo kiuhalisia ina maana ndio iko hivyo. Kwa hiyo tunachokifanya ina maana tuta confirm hapa. Close hapa. Kwa hiyo ni hivyo. Sasa tukaangalie kule kwenye sales. Sorry, kwenye report. Kwenye sales report. Kwa ina maana sasa umeona sasa huku imeshaongezeka kwamba total imekuwa ni 3500. Paid debt imekuwa shilingi ngapi? 1000. Umeona cash flow imekuwa shilingi ngapi? Hiyo hapo. Mna. Kwa ina maana kitakacho kufanyika ni kwamba tukiview hapa tunaona mtiririko mzima kwamba cash flow kwa sasa hivi imekuwa shilingi ngapi? 3500. Ina maana hii ndio cash ambayo tuko nayo. Hapa inaonyesha kwamba nilipa hii hapa to lend. Unaona hii hapa. Na hii paid inaonyesha kwamba alicholipa kwa to lend, ina maana anadaiwa shilingi ngapi. Kwa hiyo ukiangalia huku pia unaona huyu ndo anadaiwa, lakini huku umeona ameandika partial paid. Sometimes ikatokea mara mbili lakini haina effect yoyote. Unaona partial paid na partial paid sawa, haina shida, lakini inaonyesha inaweza ikafanya hivyo, lakini hakina namna kina maana kilichoharibika. Ina maana sasa tunaona huyu amedaiwa shilingi ngapi? 500. Huyu hapa. Kwa sasa huyu mtu tuchukulie sasa, huyu mtu amekuja kulipa yote. Amekuja kulipa yote. Kwa tunachokifanya ni kwamba unakuja huku kwenye debit. Sasa umeona ukiview kwenye debit utaka kuangalia kwamba huyu mteja alilipia. Umeona kwamba alilipia siku gani. Ukija hapa kwenye uendo admin sasa, tukija to lend history utaweza kuona sasa kwamba nani alilipa, ni huyu hapa. Umeona huyu? Tumeona kiklik tu hapa imekuonyesha kwamba project zilikuwa tatu, alilipa shilingi ngapi? 1000. Ni hizi. Na alilipa shilingi ngapi? 1000. Kwa hiyo tunaona kwa unaweza ukafilter by date. Mbona unajua ni lini. Kwa sasa ukija hapa kwenye kuview hapa, tuchukulie mteja sasa amekuja kulipa yote huyo. Nabonyeza hapa. Umeona hapa kwambia uthibitishe kupokea, amesema uthibitishe kupokea shilingi 500 kutoka kwa Kennedy. Sema ndio.
Ina maana automatically sasa huyu mtu atakuwa amemaliza mkopo, na hapa unaona hamna mkopo tena. Ina maana mkopo amesha nini? Ameshamaliza. Kija hapa kwenye kuview history hapa tuona ni ile 1500 ambayo ilikuwa inadaiwa, tumeona imelipwa yote huko. Kwa sasa ina maana kinakuja kujifanyika ni kwamba ukija hapa ukiview sasa sales, utakuja kuona kwamba tayari ameshalipa. Umeona 1500 paid, 1500 imelipwa na shingapi? Imekuwa shingapi? 4,100 imekuwa ni hii. Kwa sasa ina maana hapa ndio inatupa picha halisia kabisa kwamba sasa imekuja kuona sasa kwamba sasa cash flow sasa tumeona kwamba ni shilingi ngapi? Kwa 4,000 paid jumlisha hii cash. Kwa sasa tumeona na shilingi ngapi? Ni 4,400 ngapi? 4,500. Umeona ni hii 4,500. Kwa ina maana ni ngapi? 5,500. Kwa hiyo ina maana ukija hapa bado kwenye view financial bado inatupa ile summary nzima. Summary nzima. Sasa ukija hapa kwenye expenses, ukija kwenye sales kwanza, unaweza kumlipisha kule kwa simu kwa control number. Sasa ukija hapa kwenye online payment to my account. Okay. Hapa sasa kama nikisha kuunganisha na ile control number, hapo unaweza kuona hela ambayo umeshaitengenezea kwa control number. Sasa njoo hapa kwenye expenses hapa. Kwenye expenses njoo hapo ukaadi expenses. Njoo hapa, ina maana tunaadi kwa mfano bwana mimi nimelipia nini? Nimelipia hela ya ulinzi. Shilingi ngapi? Labda 50,000 kwa mwezi. Seme hela ya ulinzi. Hapa naweza nikaandika kiasi. Labda shilingi ngapi? Labda tuseme tuchukulie tu shilingi ngapi? Chukulie 2,000. Kwamba lini lini sasa? Nachagua tarehe, maana ni leo. Tunahifadhi. Sasa ukishaweza kuhifadhi, ina maana sasa tunaweza kama nayo nyingine na hifadhi na hifadhi na hifadhi. Kama haipo hapa, njoo chagua others. Yani kama hamna kwenye hivi viorodha hivi, chagua others. Kitu kingine, njoo hapa. Njoo hapa. Ukiview hapa tunaweza tukaview zile expenses. Unaweza ukaziview zile expenses ambazo tumeshaziweka kule, na hizi utaona na za staff ile pia ambayo amezihifadhi. Tunaona hii ni hela ya ulinzi imeadiwa by Kennedy kuanzia, kwa hiyo tunaweza tukafilter hapa, tunaona ni 2,000. Haya, sasa kawaida sasa tena kwenye performance tukaangalia sasa tumefunga na shilingi ngapi, tumeondoka na shilingi ngapi. Ukija hapa kwenye performance, view performance. Ukija kwenye view performance tunaona kabisa ni hii hapa. Ngoja tuone. Anakwambia hii ndio summary. Kwenye simu itaonekana hivi jamani. Kwenye simu itaonekana hivi. Sasa hapa tutachagua kama ni ya mwaka, tutachagua hivi, huu mwaka gani? Umeona? Umeona nimechagua mwaka 2025 hamna. Kama ni ya mwezi, tiki kwanza hapa afu ndio uchague miezi. Kwa mfano nichague Disemba, Umeona 2025 Disemba hii hapa hamna. Umeona? Kwa hiyo ina maana tarehe 2026 na mwezi wa kwanza. Nikishachagua hivi, ina maana automatically itafanya nini? Itafilter yenyewe. Itafilter yenyewe hii hapa. Umeona sasa, njoo huku. Umeona hapa cash flow tunayo hii hapa. Debit tunayo 0 kwa sasa. Amesema hela huyu hapa sasa pa staff wote ataanza kuonekana hapa. Umeona? Ataanza kuonekana hapa na angalia sasa hapa. Hii ndo staff wako, ndio performance staff wako. Umeona hapa ni kwamba stock zipo ngapi? Angalia. Stock amesema in stock kwa sasa hivi mpaka ziko ngapi? Siku 22. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia kwamba tulifunga mwezi fulani, tulifunga na bidhaa fulani na tulianza na bidhaa fulani. Unaona? Kichagua hapa Februari, kuto Februari utaona kitu kwa sababu gani? Bado hatujafika Februari. Kwa hiyo ina maana itaonyesha tu in stock, lakini hapa haitakuonyesha chochote. Umeona? Haijakuonyesha chochote. Ila inaonyesha tu stock currently, yani kwamba updated ama inaonyesha zile currently. Ukichagua hivi itakuonyesha hapa. Aya, sasa nadhani hapa, kwa hiyo ina maana hapa sasa imekupa ile summary nzima. Umeona kwamba umepata shilingi ngapi? 4,000. Na ukigusa hapa itakuonyesha kwamba mwenendo kwamba aliuza biskuti, tuliona kabisa kwamba aliuza biskuti za 2500, akaja kuuza biskuti za ngapi? Za 1500, ambayo sasa mteja alikuja kulipa, chukua kwa mkopo alilipa 1000, akaja kulipa na 500. Mwisho wa siku ikawa imekamilika hii. Sasa ukija kwenye expenses hapo, ukibonyeza napo hapa itaweza kukuvutia kwamba hela ya ulinzi. Umeona hapa imekuonyesha hela ya ulinzi shilingi ngapi? 2000. Sasa kwenye order hii ndo miamala, kwa miamala ipo mingapi, yani ifanyika miamala mingapi. Sasa hii ndo net profit, yani baada ya hii revenue utoe na expenses, itakuja kupatikana nini? Ile net profit, ni kwamba tupata faida ya kiasi gani. Unaona? Sasa ukija huku haya sasa tukaangalia sehemu nyingine. Sasa tuchukulie yule jamaa alikuja tulifanya kumbe mkopo, yule jamaa alikuja kulipa 1500, kumbe bahati mbaya tulijichanganya, alilipa 300. Kwa hiyo njoo hapa hapa kwenye debit, njoo kwenye reverse transaction hapa. Kwenye reverse transaction. Ina maana reverse transaction ina maana tunasema sasa ataweza kurudisha ule muamala upya. Unaona huu hapa collected, total collected ni hii. Kwa hiyo tunaweza tuka reverse. Umeona ukibonyeza reverse itakachokuambia ni kwamba imetuma kwa yule super admin kwamba bwana kuna muamala umekosewa, basi tumia hizi confirmation code kuweza kujua, kuweza kurudisha huo muamala ili ukafanyike tena upya. Kwa hiyo hapo utasubiri, hapo ndo inatuma kwenye email, lakini kwa sababu ya mtandao ni mzito ndio maana imekuwa hivyo. Lakini I hope you enjoy it. Yani I hope umeanza kunielewa. I hope umeanza kunielewa. Sasa sehemu nyingine ambayo inafuata ni kwamba ngoja tu ni back.
Sehemu nyingine ambayo inafuata, twende tu hapa. Unaweza ukaangalia hapa, view normal stocks, sana zile bidhaa zako zote. Sasa kija huku sasa tuchukulia kuna bidhaa nyingine zimekuja na hii bidhaa ni hiyo hiyo ambayo tumei add hapo. Ni ile ile bidhaa ambayo tumei add pale. Hii. Umeona? Sasa zimebaki ngapi sasa? Sasa tuchukulie imekuja tena nyingine. Hiyo hiyo. Tutaiadd tena? Hapana. Njoo hapa kwenye hapa. Umeona? Itakutaka uandike, unataka sasa umezileta sasa kwa awamu nyingine. Umezileta ngapi? Chukulia umezileta 10. Bonyeza hapo. Add. Kwa ina maana ushaimaliza ku add yenyewe ita update. Umeona sasa hivi imebaki ngapi? 32. Alafu kwa updation imebadilika imekuwa ngapi? 40. Sasa imechukua ile iliyokuwepo, imeadd 10 lakini imeadd na kwenye remain. Nataka ku update, njoo hapa. Lakini wewe hii tu uta access wewe mwenye biashara tu, staff wako hawezi ku access hivi vitu. Ni wewe tu. Mtu anaweza kusema sasa kama hivi atakuwa anabadilisha sasa staff sitaingia atabadilisha. Hapana. Staff hana hiyo mandate. Sasa uchukulie hapa. Tuchukulie sasa tuende tukamsajili sasa. Tukamsajili nani? Tukamsajili mfanyakazi wako. Njoo hapa kwenye kumanage. Njoo kwenye ku add user. Hapa umeona kabisa kwamba unamsajili kwenye tawi la usajili ya supermarket. Kwamba unamsajili huyu mtu aweze kuaccess tu kwenye biashara yako inaitwa supermarket, Mahama Supermarket basi. Ina maana kama na branch nyingine akiingia huyo mtu hawezi kuaccess branch nyingine, ata access kwenye supermarket tu. Kwenye Mahama Supermarket aliposajiliwa tu. Ndio maana hakuwa hivi. Kwa hapo tutaandika jina la mfanyakazi. Tumesema kwa mfano Obedi. Tumesema hapo obed@gmail.com. Aya, then hapa namba yake ya simu labda 677777777. Then hapa tunamtengenezea tu nywila, maana sasa atapata kwenye email, alafu akishaingia atabadilisha mwenyewe. Kwa hiyo tunamsajili Obedi. Kwa hiyo ina maana ukishamsajili, umeona amesema mfanyakazi Obedi amesajiliwa kikamilifu kwenye tawi la Mahama. Umeona? On access. Ina maana sasa huyu mtu ataweza sasa kuingia kwenye mfumo. Sasa twende kwanza tukaone, tutamlogi baadaye, tutalogin baadaye. Tukaone vitu vifuatavyo. Sasa unaweza ukaja hapa na kwenye kumanage, utaona huyu Obedi yupo. Kwa hiyo ukibonyeza hapa utaenda kumpa kwamba huyu Obedi amesema Obedi access, kwamba nataka afanye nini huyu Obedi. Kwa hiyo vitu vingine hivi namnyima kwamba vitu vingine asifanye. Unasema afanye tu hiki, afanye tu hiki, afanye tu hiki, afanye hivi. Afanye hivi, afanye hivi. Vitu vingine unaweza kumnyima, hadi hizo hapana. Notify hizo hapana. Ukisema kwa hiyo ina namna na save. Sasa save hapa tayari nakuwa tayari na hiyo access. Sasa twende hapa branch. Branch hapa ndio kuongeza tu zile kampuni zile ambazo uko unaona ni stock zile, unaweza wewe kuongezea kampuni yako hapa. Sasa tukija hapa kwenye expenses tayari tumeshapangalia. Sasa kuna namna kwamba kuna bidhaa zangu kwamba sitaki zionekane sehemu ambako nauza, kwamba natunza store na kwenyewe inabidi sasa nibaki na rekodi ya bidhaa ambazo ziko store. Kwa maana ninachokifanya ina maana takuja hapa nita add to store moja kwa moja. Kwa ina maana tandika kwa mfano counter book. Sasa then hapa manufacture company, then mtandao, lakini ina maana tutaiadd tu kampuni moja kwa moja. Sasa then Tutakuja hapa, tuta add quantity, tuta add bei ya kuuzia, then tutaandika expire date, enter batch number. Tayari ina maana kama kampuni ilikuwa ipo hapa, achana napo tu. Product save to successful, nakwambia kina sawa sawa, haina shida. Kwa hiyo ina maana huyu mtu kija kwenye store, kuja kwenye kuview my store, tutatarajia sasa zile bidhaa ziweze kuload zote zionekane hapa. Kwa sababu natumia mtandao inaweza ikarudi kwa mpaka hapa, ikisha load, ikishasoma ile nani, ile jina la branch hapa, utaona zimeanza kuonekana. Ngoja tujaribu kurefresh kwanza. Nadhani ni mtandao, lakini ina maana zitakuja kuonekana hapa. Zitakuja kuonekana hapa bidhaa zako zote. Kwa sababu maana ikishazionekana hapa ndio wewe unaweza ukaingia ukazi manage. Ina maana utaingia hapa ukaambia select items kwanza, sababu hapa ina load, ndio maana shida ni mtandao, inachukua muda sana kuload. Kwamba unge select afu unataka uihamishe kule, itakwambia unataka kuhamisha ngapi, utachagua. Ngoja turudi baadaye kwanza tuone mtandao kishakaa sawa. Sasa hapo ilikuwa ni upande wa store, kwa unaweza ukaziona ukaona thamani ya mzigo unaona ambao uko nao. Sasa ukija hapa unaweza ukatengeneza QR code and barcode. Ukiweka hapo kuna default kama product name, weight, unit hapo hivi. Kwa hiyo mnaweza kaandika labda paracetamol au biskuti au whatever. For say biscuit. Ziko ngapi? Hizi ziko. Then sasa umeona hapa kitiki hii unatengeneza QR code. Kipo hapa unatengeneza barcode. Kwa hiyo umeona kitiki hapo imeshatengeneza, umeona hii? Ishajitengeneza. Kwa hiyo kiskani hapa itatupa taarifa hizi hapa zote tulizoziingiza hizi hapa zote. Kwa ukitaka QR code unaichange tu hapa. I mean, yeah. Hapa na kwa ndio barcode. Sasa hii ndio kwa scan fish. Kwa hiyo ina maana sasa unaweza ukaituma hii au ukaidownload hapa. Kwa hiyo download ina maana kutoka ku download, au unaweza kumtumia mtu kwenye email ili aweze kuiprint. Sasa ukija hapa kile hapo kwenye hapa unaweza ka manage hizi QR code of course. Sasa kwa mfano kama kuna bidhaa nyingine ambayo sio hizi, kama uingize taarifa zako mwenyewe, njoo hapa. Kwa zilist zile unatumia enter button ili kuacha space. Kwa na zilist zote, na maana QR code itakayotengenezwa itakuwa na taarifa zako hapo. Kwa unaweza kuweka taarifa zako zote hapa. Kisha maliza na generate hapa. Na generate. Umeona? Kwa hiyo naona ukigenerate, ukiscan unaona hizi taarifa zote. Sasa tukija hapa, hapa ni tayari, hapa tayari. Twende hapa kwenye notify customer. Notify customer ndio hapa sasa tunasema ndio unaenda kuwajulisha wateja wako, jamani habarini, labda kuna offer fulani imetoka. Sasa hii ujumbe huu hapa, hii default tutaufuta tu. Andika ujumbe ili usianze ndugu nani, hapana, kwa sababu sisi mwenyewe itaanza ndugu hapa, kwa mfano ndugu Kennedy Michael. Au sasa na ujumbe utakao kuwa umeandika wewe. Alafu chini yake usiseme umetoka kwa, Chini yake utachukua namba yako ya simu ile wakati unasajili kwenye biashara yako, na itachukua na jina la biashara yako chini pale, itakwambia message kutoka kwa mtu fulani. Kwa sasa ukishamaliza una send. Kwa kisha send hapa automatically inaenda. Kwa mfano unaweza kaandika hivi afu ukamtiki hapa hapa. Lakini ukisema hapa tiki, na maana tiki wote. Kwa naandika ujumbe alafu naenda. Hapa ni sehemu ya kushare idea. Ina maana kama una chochote unaweza ukashare hapa na wenzako. Ukirudi hapa ni sawa tuna pale. Kwa hiyo ni hapa sawa tuna hapa. Kwa hiyo ukibonyeza hivi ni hapa kwenye simu inakuwa ni hapa. Kwenye simu inakuwa ni hapa. Kwa turudi. Lakini tumesema kuna hapa CCTV camera. Sasa mfumo tumesema ni mfumo ambayo ni mfumo ambao unafanya vitu vingi. Kwa hiyo mnaweza ku connect na CCTV camera, ukaona matukio ya pale moja kwa moja. Unaona? Tukio udokozi, tukio kuhesabu wateja, unaweza kuona chochote kinachokuwa kinaendelea. Kwa utakuja utaconfigure hapa. Sasa hapa ni sehemu ya diary. Unaweza ukaadi diary yako hapa, vitu vyako vya ukumbusho kwamba leo nimefanya, sema nimenunua mafuta. Hapo naandika description sasa. Umeona? Utaandika chochote alafu na save. Kwa hiyo ukisha save kwa baadaye unaweza ukaiona. Hizi ndio activities zako ambazo zitakuwa zipo. Kwa sasa ukija hapa, diary, ukiview my diary utaona sasa ile nani yake, unaweza ukaedit au kaona. Kwa hiyo ni activity zote hizi. Kwa ukija hapa pia unaweza ukaadd events. Hii itakuwa inakukumbusha mara kwa mara. Unahitaji unajaza events, mfano kikao tarehe ngapi, nachagua tarehe, then una add. Ina maana system itakuwa inakukumbusha yenyewe, bwana una kikao, una kikao, una kikao, una kikao kila muda. Kwa mpaka ile siku itakavyoisha ndio itaacha kukukumbusha. Lakini ikija hapa ukisema view upcoming, ndio sasa ile kikao ulivyo unaona kikao ile maana tarehe 10 naandika hapa. Na kuandikia itakuwa tarehe ngapi. Kwa sasa unaweza ukaja hapo ka edit. Sasa twende hapa kwenye invoice. Kija kwenye invoice kwamba unaweza ukatengeneza invoice kwa ajili ya kupeleka kwa wateja wako, na unaweza ukatengeneza delivery note kwa wale wanajua nadhani. Delivery note ya tuwe tukatengeneze kwa mfano invoice. Invoice yetu labda inaitwa, kuna mteja wetu anaitwa labda Kimahama. Ya hivyo. Item tumesema laptop. Price per laptop ni sema labda 200,000. Quantity tunasema ziko 10, kwamba nachukua 10, tuna add. Kama kuna discount hapa unaweza ukaongeza hapa. Then kama kuna nyingine tunaandika labda keyboard au dawa, whatever, inategemea na business unayofanya wewe. Ziko ngapi? Tuseme ziko 10,000, nachukua 10. Then na finalize. Sasa nikishamaliza una finalize hapa. Ukisha finalize moja kwa moja, ukisha wakati na save na pop up hapa kwamba print, unaweza ukaangalia hii, ukaangalia hivi, ngoja ni save kwenye desktop.
Andike invoice. Na maana imeshajisave tayari. Kama tutaweza kuja huku tukaona vizuri kabisa kwenye desktop, tukaona hii invoice hii hapa. Kwa maana sasa invoice hii unaweza kumtumia mteja wako ambao unataka sasa atumie hiyo invoice. Sorry, kuna kitu nilikosea ku nani, sawa, hii hapa. Maona imekuja na logo na kila kitu, Mahama Supermarket sure. Maona hii jina la mteja wangu, invoice number hiyo hapo, item zile hizi hapa, kiasi ni hicho hapa. Chini yake umeona amesema connect na amesema lipa namba na WhatsApp number, chini yake imekuja hivi. Kwa hiyo kiuhalisia hivyo. Sasa kija hapa hapa unaweza ukaview deliver note hapa. Deliver note ndio sasa tunasema huyu mteja amekuja, alafu sasa tayari mmesha bargain, ameshafanya na kulipia. Baada ya kumtengenezea control number kule, ashalipia au whatever, akilipia kwa namna yote nyingine, njoo hapa rudishe deliver note. Deliver note jamani ni ile kwamba yani unamrudisha sasa bwana, mnakabidhiana vifaa. Let's say kwa mfano PO box 3013, let's say 13, let's say Arusha CBD, barabara ya Morombo, kwa mfano hivyo. Nikishasema generate pia itanipa kwamba option kwamba nifanya, nasema deliver note. Ina maana save, nini ambacho kitatokea ni kwamba hii hapa kwamba ukiview hii hapa umeona kwamba Mahama Supermarket deliver note to hii hapa, amesema tu Kimahama address to ile ambayo nimeandika Arusha CBD barabara ya Morombo. Umeona kwamba itakuwa ni umeona hapa chini nakwambia received by customer, received by nani, wewe ndo sign hapa na stamp. Code ya download una enda kule kuhifadhi kule. Sasa hapo unaweza ukaja kuview zile nani zako, invoice zako, ukazi edit, kazi yetu kazifuta. Sasa hapa view customer counting detection ndo hapa sasa. Ukishaunganisha CCTV camera itaanza kuonyesha wateja amekuja ngapi, kama kuna theft detection, yani nasema kama kuna suspicious detection ime detect chochote kwamba itakuja hapa, itaonyesha hapa. Lakini pia kuna graphics ndani, unaweza ukatengeneza tangazo dogo fupi ambalo kama sio na mambo mengi sana, unalitengeneza vizuri sana tangazo lako. Utaandika tangazo lako, utaedit kila kitu. Kwa kiuhalisia unafanya kila kitu kwenye mfumo. Sasa hapa ni sehemu ya configuration. Unaona, wengi wataniuliza configuration sana fanyaje? Umeona hapa? Hapa ndo unafanya configuration zako. Naingiza kama ukitaka kuona watu watumia wateja wako WhatsApp, lazima ufanye configuration hapa. Ina maana utaandika configuration hapa, utaandika hii token, utasave. Kisha save utaanza kupokea ujumbe. Hapa kuna communication settings. Umeona hapa communication. Sasa ina maana kuna communication utaweza kupata wale ambao mlikuwa mna chat moja kwa moja unaweza kupata hapa. Sasa ukija hapa kwenye control number, utaweka API yako ili uweze kutekua unatengeneza control number. Hapo unaweka control number, unaweka API, nitakuelekeza hii API namna ya kupata. Na hii hapa uka save changes. Sasa save changes tayari unaweza kugenerate na wewe control number.
Kuja kwenye communication setting. Oh, sorry, zitakiwa zionekane, nisifanye hivi. Sasa hapa hivi hizi ni za mfano, lakini hata ukiona sio mbaya. Kwa hiyo utaweka zinani PA zako hapa, after save, kisha hifadhi, ina maana mwisho wa siku hadi zile control number unaweza kuendelea kutengeneza vizuri kabisa. Unaona, tengeneza control number, ina maana zile configuration zake tunaweka huku na hifadhi. Kisha hifadhi, ina maana tayari kwa wakati huo. Nakushukuru sana sana sana, na hata tukaangalia sasa huku yule jamaa, yule staff yangu ambaye nilimweza alikuwa anaitwa obed@gmail.com. Kwa nimuingizie password, maana password kama ameshapata kwenye email ndio ameingiza mwenyewe. Save hapa. Tasubiri ata login. Ni mtandao wangu jamani, wala application ina changamoto yoyote, ni mtandao wangu ndo una changamoto. Safi kabisa. Tumeona ameweza kulogin. Kiangalia huku tumeona kule amelogin. Lakini sasa angalia, twende kwenye sales. Umeona ana vitu vichache tu. Hivi tu basi. Hana vitu vingi. Angalia. Akiingia kwenye report anaweza kuona tu my report basi. Anaona my report basi. Umeona si umeona yeye ana zile zile. Lakini kumbuka wewe Mahama Supermarket tayari ulishaingiza hela kule. Lakini yeye hawezi kuona, yeye anaona ripoti yake tu. Wewe sasa yeye akiweka wewe utaingiza, utaweza kuona kule ripoti yake kule alivyoiweka. Naweza pata card expenses, naweza pia store, naweza card store. Na pia hapa na hana ruhusa ya kuona. Hapa kwenye sales ndo naweza kuona, kwenye mkopo naweza kuona, umeona na vitu vichache. Hawezi kurevise, umeona. Hii anayo, hii anayo, hii anayo. Hii my performer hata hana yeye tu peke yake. Hizi zipo default kwamba amesha automatically sisi tumeshamruhusu. Sasa ukija huku kwenye sales, kwenye sales ina maana itaload. Umeona imeload ile taarifa zako ya ulizoziingiza kule huko, anaweza kaadi mwenyewe vizuri tu, ndo kaadi vizuri akauza. Sasa umeona pale melodi pale Mahama Supermarket. Ina maana huyu staff yupo kwenye Mahama Supermarket. Ina maana hawezi kuona branch nyingine utakayokuwa umeianzisha huko, hapana, unless umemruhusu na yeye kule aweze kufanya kazi kule, ila kiuhalisia ina maana hawezi kufanya chochote. Hapa ni mtandao ina load, itakuja hii hapa. Kwa ina maana na sisi tunaweka, naona naye anaweza kuweka kila kitu. Then sasa hapa ana confirm labda sales, ana confirm, anaweza kaona receipt na yeye kawaida. Sasa angalia receipt inavyokuwa inatokea ni kwamba receipt inavyotokea ni kwamba kawaida naona amesema authorized by Obed, alafu hapa paid. Kwa hapa inakuwa pale anaweza kuona chochote kila kitu. Then turudi huku, turudi back tukaangalia kwenye ripoti yake sasa. Nenda kwenye sales report. Anategemea sasa ripoti yake yeye aweze kuiona vizuri kabisa. Kwa sababu gani aone vizuri? Kwa sababu ripoti tayari ameshauza vile vitu vyake shilingi ngapi? 1500. Ya sure kabisa. Tunaona hii hapa 1500 ameuza. Ameuza. Lakini sasa wewe, kwa hiyo ni kawaida ni hivi, yeye anafanya vitu kama hivyo tu. Anaweza kaongeza matumizi. Basi vitu vingine hawezi kufanya vyovyote. Kwa hiyo ina maana tukaenda tukalog in kule, tukaona huyu jamaa alichokiuza ndo mimi ndo sababu unaona moja kama moja kule. Haya.
Let's set na login. Nadhani ni mtandao. Mtandao wangu na mimi unaonekana unasumbua. Kana kidogo nasumbua. Kana kidogo nasumbua. Utaisubiri kidogo, naona kidogo changamoto ya kimtandao ni shida sana. Kwa hiyo utakuwa mvumilivu kidogo, ya mtandao kidogo nasumbua. Naona hapo kidogo, ngoja tu angalie hapo. Handshake chana tu hivi ya mtandao hamna muunganisho hapo. Ya tu niingie tena kwenye simu huku nikaset. Yaani ingie ni seti, sio nipo kimya na set huku mtandao kidogo ulikuwa umecheza kidogo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uvumilivu wako. Najua umeweza kuvumilia na nakushukuru sana wewe. Ya, tuko pamoja sana. Shukuru mno. Kwa tu connect tena hapa tuone itakavyokuwa imekubali. Okay, kwa tu connect tena, tu login tena. Okay. Bado mtandao, valid credential epharmacysoftware@gmail.com. Hivyo ni maana nimekosea mbili. Okay. Valid kwamba nilikosea, si niliandika nini? Sawa. Ya ukisha nani kama umeforget na maana unaingia una forget hapa, na mimi nimesha forget hapa, nimesahau. Kwa hiyo unaweza ukaingia hapa ukaforget, kaandika hapo uta forget, utaandika kule ya hivyo, utaandika hapa uforget kama umesahau, utasend. Kama itakuwa iko sawa sawa, email ipo, ina maana itatuma ujumbe kule, itatuma kodi fulani, utaweza kuja kutumia kulogin kama kawaida. Na ukisha login kama kawaida, utaweza kuingia vizuri sana. Na nashukuru sana. Time out, so okay, ni mtandao, okay, sawa. Na nakushukuru sana, nadhani tuishie hapo kwa leo. Kama kuna swali lolote usisite, nipo hapa kwa ajili yako wewe mteja. Asante sana.